Akizungumza na waandishi wa habari, meneja masoko wa soko la hisa la Dar es Salaam Patrick Mususa amesema kushuka huko kwa mtaji wa soko kumetokana na kushuka kwa uuzwaji na ununuzi wa hisa.
Mtaji wa soko ukipungua kwa wastani wa asilimia 2.1 na ukubwa wa mtaji wa kampuni ya ndani kwa ujumla ukipungua kwa wastani wa asilimia 0.3 na kufikia trilioni 8.19 kutoka trilioni 8.21 wiki iliyopita. Ukubwa wa mtaji wa soko kwa ujumla wiki hii uliweza kumaliza wiki kwenye shilingi trilioni 21.4, ambapo wiki ya kabla ulikuwa kwenye trilioni 21.9. Hivyo kufikia mwisho wa wiki na punguzo la wastani wa asilimia 2.1.
Aidha, Mususa amesema idadi ya mauzo yamepungua kwa asilimia 23 na kufikia shilingi trilioni bilioni 6.4 kutoka shilingi bilioni 3.3, huku idadi ya hisa zilizouzwa na kununuliwa ikiongezeka mara sita.
Lakini pia vile vile idadi ya mauzo wiki hii tuliona ikipungua kwa asilimia 23 kutoka bilioni 8.3 shilingi kutoka wiki iliyopita na kufunga wiki hii ya tarehe 11 Novemba kwenye shilingi bilioni 6.4 ya idadi ya mauzo ambayo iliyotokea kwa ujumla kwenye soko kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia vile vile tumeona tofauti na punguzo hili la idadi ya mauzo, tumeona idadi ya hisa ambazo ziliingia kwenye mauzo ikiongezeka zaidi ya mara sita na kufikia mwisho wa wiki kwenye hisa milioni 11. Na wiki ya kabla tuliona idadi ya hisa ambazo ziliingia kwenye mauzo ikiwa ni milioni 1.8.
Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, mimi Mgeni Ali wa ZBC.